Mfano mtu aliweza kufunga, hakuweza kufunga hapo mbeleni kwa sababu zake, na sasa ana deni lingine la kama siku 14, aweza kulipisha kibaba ya zile zilizopita ama ni afanye bidii afunge za miaka kama miwili ama mitatu iliyopita?
Mm. Mm. Kibaba kintokapi tena? Kibaba kintokapi? Kibaba masala mengine katika ufungaji.
Mhm.
Mgonjwa
Mhm.
aliyepata maradhi ambapo madaktari waaminifu wamekonfirm kwamba maradhi haya huyu hatapona.
Naam. Mhm.
Sasa katika maradhi hayo ikikuingilia Ramadhani, kufunga kwako ni kule kutoa ile sadaka, lakini ni ugonjwa ambao huwezi kufunga. Ukifunga kumekuwa na habari za kuaminika kwamba ukifunga utapata athari, utazidisha ugonjwa, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Na ikiwa madaktari wa kufanyia malaria yankupata yatapona, huna ruhusa kutoa kibaba,
Mm.
huna ruhusa kutoa kibaba. Siku utakazokuwa umepona utalipa, kulipa hizi siku kwa kufunga, kuzifunga.
Oh. Mm.
Lakini ikiwa ni maradhi ambayo yameogopewa, wewe ni hatari kula, ni hatari kufunga, na haya maradhi hayatapona.
Na mfano ni mwanamke ama ni mwanamume alikuwa hai wakati wa Ramadhani, hakuweza kuimaliza ama alimaliza lakini alikuwa na madeni na Mungu akaweza kumchukua akafariki. Sasa utalipaje madeni ya mtu aliyofariki?
Ramadhani yake ikiwa alikufa na deni ya Ramadhani, panafunga mawarithi wake, watoto wake, wale timu yake ile ya wanawe hivi ndio wanaomfungia ba.
Mhm. Mhm. Mm. Kwa hivyo hata mume zamfungia mke wake.
Hata mume zamlipia mke wake hivyo, iko hapo, hakuna kibaba hata kidogo, akiingia hapo.
Oh. Hakuna kibaba.
Kibaba ni mgonjwa ambaye hawezi kufunga kabisa,
Mm. Na mm.
hawezi, mahututi, au hata kama yuwatembea, lakini maradhi alionayo hana ruhusa ya kukosa chakula.
Mm. Mm.
Dawa zake mathalan ni za vikwazo kwamba lazima zifuatane katika mchana, huyo ndiye anatoa kibaba.
Mm.
One meal, one meal kumpa maskini mmoja, ndio ilivyo.
One meal.
That's all.
Kwa hivyo mtu kama mfano hawezi funga tena na ako na deni kama la siku 30, aweza lipisha watu 30 kwa siku moja?
Aweza kuwalipisha kwa siku moja, aweza. Hata hiyo kibaba chako ikiwa mathalan umejua kwamba wewe sasa maradhi haya mimi sitapona, itakwisha Ramadhani mimi hivi nilivyo, haitakuwa wakati huo nimepona.
Mm.
Waite siku moja, walika watu 30 wape chakula.
Si maskini, si iftari ile zilikuwa zikifanyika matajiri wanalikana kwa matajiri.
Maskini, lakini jambo zuri ni mpe chakula akajipikia mwenyewe, mpe chakula akajipikia mwenyewe, mpe chakula akajipikia mwenyewe.
Mhm. Akajipikia mwenyewe.
Na vizuri katika mambo haya ni kutoa kile chakula.